Uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya UBA TV, ambapo leo hii tumetembelea katika kata ya Kibirizi iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji. Hususan kubwa zaidi ni kupata maoni mbalimbali ya wadau wa soka ambao wanaongelea kuhusu mchezo unaofuata kesho, yani kati ya DRC Congo vs Tanzania, ambapo mahojiano yetu tumeyafanya na wakazi hapa Kibirizi ambao ni machizi soka kweli kweli, kama unavyoona hapa nyuma. Hii ni moja ya burudani zao pendwa katika maisha yao ya soka, na ndipo tumefanya mahojiano ya moja kwa moja dhidi kuelekea huo mchezo wa kesho kati ya DRC Congo vs Tanzania.
Kwa jina naitwa Baruani Yasini maarufu Jojo Mose la Musi la Sitayene. Mimi ni Mtanzania, mshabiki wa timu ya Taifa Star na naikubali sana timu yangu ya Taifa Star. Hapo kesho nategemea mengi kutoka kwa timu yangu. Wamejipanga vizuri, wamejiandaa vizuri na namwamini sana kocha wangu na wasaidizi wake. Pamoja na kwenda kule Kongo, ninaamini kwamba tutatoka matokeo mazuri kwa sababu wachezaji wetu wa Tanzania wamejiandaa vizuri na wamepanga kujiandaa vizuri na nilikuwa naona kwenye mazoezi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba timu yangu ya Taifa Star itawakilisha vizuri nje ya nchi na huenda ndani ya nchi pia. Na hasa kufuatana na goli la mama, jinsi alivyowapa motisha na kuwasababisha mpira wetu wa Tanzania uzidi kukua. Kwa maana hiyo naamini kabisa kwamba kutokana na timu yetu ya taifa na jinsi walivyojifunza vizuri katika timu yetu, naamini kwamba tutapata matokeo mazuri nje ya nchi. Kwa hiyo naikubali timu yangu ya Taifa Star. Kiwango alichokionyesha dhidi ya ile timu ya Guinea ilikuwa ni timu walicheza vizuri sana. Kwanza waliwaheshimu wale Guinea, wakacheza vizuri, wakawaheshimu, lakini baadaye wakaona kumbe wao jamaa wanafungika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tulipata matokeo kwa sababu tuliwaheshimu. Na hivyo hivyo naomba pia tukawaheshimu DRC Congo, tuwape heshima yao, lakini tucheze mpira wa counter attack ambayo itatupa magoli kama tulivyowafunga Guinea. Ninaamini kama tutapata magoli kwa sababu ukicheza na mpinzani kwanza unatakiwa kwanza umheshimu. Na baada ya kumheshimu alafu ucheze mpira ambao unajua kabisa kwamba hapa nikipiga counter attack mtu mmoja akiwepo pale mbele nitapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi nakubali kwamba timu ya jinsi tulivyofunga Guinea ndivyo tutakavyofunga taifa ya Kongo DRC. Na wote upinzani utakuwa ni mzuri kwa sababu wale wachezaji wa Kongo wengi walikuwa wanachezea Tanzania, ina maana tumeshazoeana, tumeshasomana. Watu kama wakina Inonga wamechezea timu ya Simba tayari anamfahamu na sisi tunawafahamu. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari tunafahamiana na huu karibu wa nchi majirani inaonekana kwamba tayari mpira utakuwa ni mzuri na wenyewe pia watakuwa wanatuogopa kwa sababu wachezaji wao wengi wa Kongo wanakuja kuchezea kwetu Tanzania. Kwa hiyo sisi tayari tumeshawasoma, tumeshawajua baadhi yao. Kwa hiyo tutacheza mpira mzuri kwa sababu tayari tumeshazoeana kati ya baina ya Kongo na Tanzania. Nafurahia sana kwa kurudishwa kwa Samatta kwa sababu yule ni mkongwe. Yule ni mtu ambaye ameshachezea nje muda mrefu. Kwa hiyo kwa maana hiyo atakuwa anawahamasisha wenzake, atakuwa na hata wale wachezaji wa timu ya Kongo watakuwa wanajua kabisa kwamba hapo tuna mchezaji ambaye anacheza nje, bwana Samatta, kwa sababu Samatta kule Kongo amecheza sana muda mrefu na wanamfahamu na mpaka leo wanamfahamu. Kwa hiyo kurejea kwa Samatta mimi kwangu nafurahia sana kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa, amecheza Uingereza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kiwango chake tu kinasababisha wale tu vijana wa kule Kongo watakuwa wanajua kama hapa tuna mchezaji ambaye ni hatari sana huyu bwana. Tukimwachia nafasi hata kidogo tu atatupiga.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.